Yuboxtv.
Ndio, naam. Mimi niombe kwanza kwa siku ya leo, sio utaratibu wangu kabisa wa kawaida, lakini siku zote katika maisha yetu wanadamu kuna ukweli na kuna uongo. Ukweli kwa wanaojua maandiko, iwe Qur'an au kwenye Qur'ani tukufu au Biblia takatifu, mnafahamu ukweli ni mmoja, ukweli haugawanyiki, na ukweli haupendelei mkubwa wala mdogo, na hauchagui mkubwa wala mdogo, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Uongo una nguvu sana kuliko ukweli. Fitna na chuki na maneno ya kusingizia au kutengeneza yana nguvu sana kuliko ukweli. Na ukweli huwa ni adimu. Ukweli haupatikani kirahisi. Na ukweli huwa hauna nguvu ya kuvuma kuliko uongo. Ukitaka jambo lisambae haraka, mnakumbuka Yesu Kristu wakati anakuja kufanya kazi, sio ya kutangua torati, lakini kazi ya Mungu aliyopewa. Habari zake zilienea kwa sababu alivyofanya muujiza aliwaambia usimwambie mtu. Kwa hiyo jambo lolote la siri na linalozungumzwa kwa gossip huenea zaidi kuliko lile ambalo ungesema hili litangaze. Kwa maana na uhakika, kwa nguvu na jitihada ambazo zimetumika kwa hiki ninachotaka kukisema, zina nguvu na zimefika kila sehemu na zimeongelewa kwenye vikao vya siri na vifichoni dhidi yangu. Lakini kwa sababu ni fitna, zina nguvu kuliko ukweli. Na mmoja of the philosophers aliwahi kusema, the truth shall be found no matter how deep is buried. The truth shall be found no matter how deep is buried. The question is, inakuja, ukweli utaujua lini? Huchelewa sana watu kujua ukweli. Na ukweli hata ukija kujulikana, huwa nguvu ya maovu yanakuwa yameshatembea zaidi kuliko ukweli wenyewe unapojulikana. Na ukweli unapojulikana mara nyingi hutokea tu sasa kusema pole wakati kumeshaharibiwa. Katika eneo hili niwaeleze ndugu zangu, mmeshasikia sana, nadhani sasa ni wiki, ni karibia mwezi wa pili sasa, anazungumziwa Katambi huyu. Lakini Katambi anayezungumziwa kwanza ni kijana, lakini pili ni kijana ambaye ni Mtanzania. Tatu, ni kijana ambaye ana hofu ya Mungu na dini. Mimi binafsi najua, na kwa wengine ambao tumewahi kuishi nao wanaonijua kwa undani watajua naishi hivyo, na namwamini sana Mungu wangu, na ninaishi hivyo kwa kufuata sheria za nchi, taratibu, pamoja na commitment zangu katika dini ninayoiamini. Na nne ni kwamba Katambi huyu anayezungumzwa ni amesoma kwa maana ya elimu ambayo nimeipata kwa bahati ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwanasheria, na Katambi huyu anayezungumza pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo unaweza ukasema kwa ujumla ni mwanasiasa. Katambi huyu ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Shinyanga mjini. Na Katambi huyu kwa heshima pekee kabisa ya Chama cha Mapinduzi, kwa mamlaka za uteuzi na viongozi wote, Katambi huyu pia amepata bahati kwa neema ya Mungu, sio kwa sababu anastahili sana, akateuliwa kuwa naibu waziri wa kazi, vijana na ajira, ili kuwasaidia vijana wenzake, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo msingi mkuu. Lakini pili, kusimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na tatu, sio kwa umuhimu, lakini kwa maana ya kwamba msingi mkuu ni katiba ya nchi. Lakini pia tuna miongozo za kanuni za uongozi na maadili kwenye chama. Na zaidi ya hapo tuna commitment nyingine, kama ni bungeni kuna kanuni za bunge, kama ni kwenye dunia yetu hii Kuna sheria za kimataifa, mikataba ya kimataifa, lakini mimi nina commitment yangu katika Biblia tukufu, kwa sababu mimi ni Mkristo na muda wowote siuzuiwi kuwa Muislamu, kwa sababu ni mtu na maamuzi yake na utashi wake. Sasa ninazungumza kwa context ya nazungumzia Katambi, umuondolee vitu vyake vyote abaki kama mwanadamu, anaitwa Patrobas Katambi Pasco. Kumekuwa ndani ya miezi miwili mfululizo na sintofahamu kwa watu wanaonifahamu. Nimekuwa nikipata simu nyingi, nimekuwa nikitumiwa jumbe katika WhatsApp pamoja na simu za kawaida, lakini pia kwa viongozi wangu wakuu wengi tu ambao wana heshima kubwa nchi hii, wakiniuliza kulikoni. Kwa nini? Kwa sababu Katambi anaandikwa sijui ni vibaya au ni sahihi na baadhi ya vyombo vya habari, na si vyote, ni moja viwili, lakini vinafahamika owners na misingi na misimamo yao. Lakini katika kufuatilia nimekuja kubaini kwamba hawafanyi bahati mbaya katika kupotosha, kuchonganisha, kumfitinisha Katambi dhidi ya vijana ambao vijana hawa mimi nimewasotea vijana wa Tanzania katika watu kama yupo yoyote ambaye amewahi kuwa kiongozi wa vijana, ambaye amewapambania vijana nchi hii mpaka kuelewa ajenda za vijana katika viunga vya kimataifa, kitaifa na hata ndani ya nchi. Katambi huyu nimeshinda na njaa, Katambi mimi nimepigwa rungu, tumepigana, Katambi mimi nimelala selo katika maeneo mbalimbali nchini hapa kwa sababu ya vijana, kwa sababu ya kusukuma ajenda ya taifa hili, kwa sababu ya kusimamia misingi ya kikatiba ya nchi hii, kwa sababu ya kusimamia misingi muhimu ya kisera ya kuhusu nchi hii. Lakini Katambi huyu wa miaka hiyo mingi iliyopita katika kujijenga, mtoto tu wa mkulima, mtoto wa maskini ambaye amehangaika kwa juhudi zake kufika hapa leo alipo, pengine kuna watu wanatafsiri wanafikiri ni kubebwa. Nikisema kwa Mwenyezi Mungu nimebebwa nitakuwa na kufuru. Sijabebwa hata kidogo. Lakini nachotaka kukisema hapa ni kwamba sisi kama vijana wa nchi hii na wenzetu walio kwenye vyombo mbalimbali vya habari, tuache kupotosha, tuache kufitinisha mtu na vijana. Vijana wa nchi hii ndio wengi. Kwa shughuli ambazo tunafanya na majukumu ambayo tumepewa ya kuhakikisha tunasaidia, ilani inaelekeza kutengeneza ustawi na maslahi ya vijana katika kuhakikisha wanapata ustawi katika masuala ya uchumi, katika elimu, masuala ya afya, lakini pia namna kuwasaidia vijana kuwa na self awareness, conscious, kumfungua awe na positive mind, apende taifa lake, ajitambue yeye ana wajibu gani katika nchi, ana wajibu gani kwa familia, ana wajibu gani kama kiongozi wa muda wowote, kwa sababu sio kijana leo sio kiongozi wa kesho. Kijana ni wakati wowote ni kiongozi, tunawamenta. Kwa hiyo kijana ni mtu ambaye ni tarajio kubwa na tegemeo katika taifa, ndio mjenzi wa uchumi. Kwa hiyo tunawafungua mindset na kuwasaidia katika kuelewa na kujipambanua zaidi na kutengeneza fursa. Lakini zaidi akishajitambua awe na maono, ndoto, mawazo, malengo na shabaha. Mimi kijana nataka kwenda wapi? Nataka kuwa nani? Ndio wajibu wetu. Wajibu wa tatu sasa ni pale hata ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema serikali itatengeneza mazingira wezeshi ya kuwasaidia Watanzania wote wakiwemo kundi na makundi kama ya vijana, lakini pia wazee na watu wengine wenye ulemavu na kadhalika, kuweza kuhakikisha mazingira yale wezeshi yamsaidie apate fursa za ajira, fursa za mitaji, fursa za kujiendesha kiuchumi na kujitegemea. Na katika kufanya hivyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kumekuwa na mikakati mingi ambayo tunaifanya na tumekuwa tukiisema bungeni, tumekuwa tukieleza maeneo yote na nini. Na katika kufanya hizo jitihada, ukianza kuangalia mojawapo ambazo tumeenda kuzifanya kwa uchache, ndio maana tunasema kwamba utaona kwa nini anazungumziwa Katambi, hazungumzwi yale mambo mengi mazuri yaliyofanywa, hatuzungumzii fedha nyingi ambazo zimetoka. Kwa mfano, naweza nikakwambia kwenye beneficiaries ujumla Sasa hivi tumeshaweza kuwafikia kwa kipindi tu cha mwaka mmoja, tumefikia vijana zaidi ya 80,320 kama beneficiary kwenye maeneo mbalimbali. Sasa unaweza ukasema fursa zinakuja hatua kwa hatua. Inawezekana leo tunao hawa 80,000 na bachi ya pili wakapata wengine tena zaidi. Na katika eneo ukiangalia la apprenticeship, kwa maana ya masuala ya internship wanapoenda, kwa mfano masuala ya vijana ambao wanaenda kwa ajili wamemaliza chuo anataka kuingia sasa kwenye internship, zaidi ya vijana 5,975 tangu niingie wameingia, ukiacha ile rekodi ya nyuma. Vijana zaidi ya 20,334 wamefanyiwa masuala ya skills for nani, wanaita skills formation, kuwatengenezea, kuwakuzia ujuzi. Na hizo zote ni jitihada ambazo tunazifanya kama sehemu ya wizara. Lakini zaidi ya hapo tumefanya pia utengenezaji wa greenhouse halmashauri zaidi ya 80 kwa vijana zaidi ya 9,080 wamefundishwa, wakapewa mafunzo, lakini pia wakaachiwa wengine vitalu nyumba kwa ajili ya kujiendeleza pale na kupata uchumi. Ukiangalia sasa kwenye rate ya kuanzia mikopo ya vijana tulikuwa tukizungumzia kuanzia mwaka 2017 mpaka leo 2022, katika mwaka mmoja wa fedha, kwa mfano nikupe mfano tu wa sasa hivi of latest, mwaka wa fedha wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoingia, katika mwaka mmoja zimetoka zaidi ya bilioni 150. Sasa chukulia wastani wa bilioni 150 kwa mwaka, hata ukienda less or more ni bilioni 100. Uanzie mwaka 2017 mpaka leo una shilingi ngapi ambazo zimeenda kwa ajili ya kuwasaidia vijana kwenye 442 kwenye halmashauri. Lakini zaidi ya hapo kuna zaidi ya bilioni 4 ambazo zilienda kwa ajili ya kuwasaidia kama mfuko wa maendeleo ya vijana kwenye maeneo mbalimbali ya halmashauri. Katika zile bilioni 4, bilioni 5, bilioni 4 zilizotoka, bilioni hizo 5 ambazo zimeweza kurejeshwa haizidi milioni 300. Kwa maana hiyo kuna zoezi pia la kuweza kujaribu kuona namna gani ambavyo marejesho yafanyike yawasaidie vijana wengi zaidi. Sasa wastani wa kupata at least minimum unaweza kuona ni bilioni 100 na kitu katika kila mwaka wa fedha zinaenda kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Lakini pili, tumeona kwamba kuna mfumo ambao pengine hizi fedha zinaweza walengwa zikawa zinawapata, lakini kukawa kuna ugumu katika utafutaji wa biashara au uendelezaji wa majukumu yao, ama kunakuwa kuna changamoto wakati mwingine hawapewi fedha zinazotakiwa, lakini tumekuwa tunatembelea vile vikundi kuweza kuangalia. Lakini kwa upendo wa dhati wa Mheshimiwa Rais tukarudi tena kwa maelekezo yake na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuona namna gani ambavyo vikundi vya watu 10 wakati mwingine malengo yanatofautiana, tukarudi katika kurudisha baada ya watu 10 kupewa mkopo sasa ni watu 5. Hii ni kutafuta nafuu na fursa kwa ajili ya vijana kuwasaidia waweze kujisaidia kupata. Na hii ni kwa yeyote aliyemhitimu wa chuo au kijana yote ambaye amehitimu ngazi yoyote ya elimu. Na leti ukiangalia sasa kwa watu wenye ulemavu ilikuwa lazima wawe 5. Sasa hivi tunaenda hadi kwa mmoja mmoja ili kuona namna gani wanaweza wakadiversify. Lakini pili, katika fedha tunazozitoa tumeenda sasa kuangalia zaidi changamoto zinazojitokeza. Wakati mwingine unatoa fedha labda milioni 10 kwa kikundi. Sasa unajikuta ile fedha labda kiongozi wao anaondoka nayo, inakuwa wakati mwingine urejeshaji changamoto. Sasa tunafikiria sasa hivi kwenda kwenye hatua ya nusu ya fedha, kama ni milioni 10, vifaa viwepo vya milioni 5, kama ni vifaa vya kufyatua tofali viwe thamani ya milioni 5, na milioni 5 nyingine vijana wapewe sasa kama operational cost, gharama za uendeshaji wa mradi, ili hata kama wakikimbia basi waache zile mashine watusaidie. Sasa vijana wengine wanaweza wakadhirisi, kama ni incubator kutotolesha vifaranga wanaweza wakarithi, lakini kama pia ni labda pengine ni mradi labda walinunua ng'ombe, wale ng'ombe hawawezi kukimbia nao, watawasaidia. Kwa hiyo tunajaribu kuona hiyo na kustrike balance. Na Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana na anaendelea kutoa, na mwaka huu wa fedha vijana watarajie katika kila wizara ambayo sasa hivi imepitishiwa budget kutakuwa na employment slots, kwamba wizara ikishapewa bajeti yake lazima itoe taarifa ofisi ya waziri mkuu inaenda kuzalisha ajira kiasi gani, ajira rasmi na zisizo rasmi katika fedha ile. Na mwisho lazima tupate rekodi katika kila mwaka, tulipoti kwa Chama cha Mapinduzi kwamba wizara fulani imeweza kuzalisha ajira kadhaa, imeweza kutoa. Na tukianza kwa mfano, tumeanza kuangalia takwimu duniani zinaonyesha 61% Ya watu population wameajiriwa kwenye sekta isiyo rasmi. Na katika asilimia 61 hiyo ya dunia katika population, zaidi ya asilimia 47 wako kwenye kilimo. Sasa ukienda kwenye nchi nyingi, sasa hiyo ni kwa nchi zile ambazo zimeendelea. Kwa nchi ambazo zinaendelea, zaidi ya asilimia 55 kilimo kinaajiri zaidi. Kwa kufanya hivyo, Wizara ya Kilimo mmeisikia ile juzi, inaenda kuzalisha ajira milioni 1. Hizi ajira milioni 1, Wizara ya Kilimo itakuwa na wajibu wa kwanza ofisi ya Waziri Mkuu itakuwa na wajibu wa kuratibu na kusimamia shughuli ile. Lakini Wizara ya Kilimo itakuwa na wajibu kwanza wa kutengeneza block farming maeneo hayo, itakuwa kempu za vijiji vya vijana. Lakini pili, baada ya hapo kuweka miundombinu ya maji, umeme, lakini pia tatu ni kuhakikisha wanapata mbegu bora. Nne, baada ya hapo kutafuta sasa hao vijana na kuwapa fedha, kuwatafutia mikopo kwenye mabenki, lakini pia serikalini, ili waweze kukaa pale na kufanya kilimo. Na tano, kutakuwa sasa na wajibu wa kama kutakuwa na mazao yote ya biashara watakayolima, itakuwa ni wajibu wa Wizara ya Kilimo kutafuta masoko ili waweze na masoko ni ndani na nje ya nchi. Lakini pia tumefungua wigo kupitia kitengo cha TAESA kuhakikisha vijana wote wanapata ajira kwa kutumia wakala wa ajira ndani na nje ya nchi, lakini pia chenyewe kwa maana ya kuwapeleka kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Na wale ambao ujuzi wao pengine wapo vijana ambao wanafanya kazi, ni mjuzi kabisa, ni fundi, lakini hajaenda chuo, tunarasimisha ujuzi. Mheshimiwa Rais mwaka wa jana tu alitoa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kuwasaidia vijana hawa kwenda huko. Sasa haya yote na mengine nikiendelea kuyasema, huyu yanachosha, yani kwa sababu watu hawapendi kuona serikali ya awamu ya sita inafanikiwa au viongozi wanafanikiwa, wanapenda kusema vitu negative. Haya hayawezi kuzungumzwa. Utazungumzia personalities, Katambi amefanya hiki, Katambi amewatukana vijana, Katambi amewakashifu vijana, Katambi. Hivi ndivyo tunavyofanya kwa vijana, waambieni. Kwa sababu vijana leo unamkashifu kijana kwa ajili ya nini? Kwa jeuri gani? Kwa kiburi gani ulichonacho? Kwa sababu huko mimi ndiko nilikokuwa na nimetoka huko, na nina machungu ya dhati na ya kweli, kwa sababu vijana wa nchi hii, mimi nimeweza kulala selo. Kwa wakati mwingine tulikuwa tunakosea taratibu za nchi katika kudai haki. Inawezekana unakanyaga katiba, lakini ili hoja yako isikike, unajikuta uko kwenye mikono ya dola, kwa sababu pengine ulikuwa unadai kitu halali, ila njia haikuwa halali. Sasa leo ukiona kwamba kuna fitinishwa, na nimesema hivi kwa sababu nimeona tena leo, hatua ya kwanza ilisema Katambi kasema sio atakayekosa mikopo sio ni Mkenya, sio kitu gani. Lakini twende kwenye ukweli. Kilichozungumzwa siku hiyo na majibu ya bunge yako hapa. Hakukuwa na kitu kama hicho. Tulizungumzia hilo jambo, yako hapa. Na tulieleza faida nyingi ambazo vijana wamezipata. Lakini kwa sababu wapo watu ambao wanataka tu ukosee, wapate jambo tu ambalo ni negative, ndilo ambalo wanaona hili sasa linastahili kufanyiwa kazi. Lakini zaidi, mbali na upotoshaji ule wa kusema vijana wamefitinisha, na kwa sababu ilikuwa ni tafsiri za watu na ilisemwa hivyo, Katambi huyu sio wa kufanya kashfa wala kufitinisha watu wala kuwachukia. Unafanyaje chuki kwa mtu ambaye ndio amekufanya uwe hapo? Tusigombanishwe kama vijana wa taifa hili. Hii ni nguvu kazi ya taifa. Lakini pili, kuna gazeti moja liliandika hii juzi juzi, mawaziri sijui mawaziri vinara wa uongo hawa hapa. Sasa kabla haujaenda mbali tu, ukijua hili gazeti anayeliongoza na ambaye anasimamia, wanasheria tunasema it is ipsa loquitur, things tells its own story. Yani inaeleweka tu from the beginning nani ameandika na wana malengo gani. Lakini pia wapo watu ambao pengine kwa vita zao za kisiasa jimboni labda wanatamani na nini, wanafadhili vijana, wanawapa fedha, na ninakushahidi na pengine ninaweza nikalifanya hili nisije kwa sababu kuna njama na mikakati mizito sana ya kunichafua. Njama na mikakati mizito ya kunichafua. Lakini pia hii mikakati inafadhiliwa na kuratibiwa na mtu mmoja ambaye ana kikundi, ambaye kwa hatua ya sasa sio muafaka kumsema, na anatumia gharama. Kwa mfano kwenye moja tu ya gazeti aliwapa milioni 1.
Ili wafanye hiyo shughuli na ni endelevu. Lakini kuna blog moja nayo walipewa mgao pia wa shilingi 600,000. Sasa unaweza ukafikiria 600,000 afu inatumika kumchafua mtu na kumtweza. Lakini hiyo hiyo blog iliwahi kufanya attempt wakati wa mara ya kwanza walivyomchafua Katambi, muhusika wake kiongozi mpaka akaja Dodoma anafanya mkakati wa kutaka kubagaini na mimi ili nitoe fedha. Nikamwambia brother, hiyo hela unayoitafuta na mimi ndo naitafuta. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwenye misingi ya kutoka kwenye kazi kuenda kutafuta kumchafua mtu alafu mwisho wa siku akupe fedha. Sitafanya hiyo kazi. Nitafanya kazi yangu kwa uaminifu, na kama nitafanya nitakapoishia ndipo hapo Mungu alipanga. Ni Mungu alipanga. Kwa sababu kama Mungu amepanga, hata vita zangu atapigana Mungu mwenyewe. Wala sitakuwa na vita ya kwenda kwa mtu, wala sitahangaika. Sihangaiki na wala sikosi usingizi kwa sababu ya wewe umenichafua. Nitalala kama muda upo, lakini kama kazi zangu hazijaisha kama mnavyoona nahangaika, sitalala. Nitahakikisha kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameniamini na kuniteua kwayo nitafanyia kazi. Sasa leo imeenda hatua nyingine, ukiacha ile awali na hiyo kwenye gazeti, wameenda hatua ya tatu. Wamehangaika leo kwenye mtandao tena pia nimeona wananifitinisha na chama changu pamoja na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa niwaambie tu, Chama cha Mapinduzi kina utaratibu. Kama kungekuwa kuna kosa nimefanya, katiba inaelekeza, lakini pia kuna kanuni za uongozi za Chama cha Mapinduzi na ipo pia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama kuna sehemu yoyote ambayo nitaenda kinyume, chama hiki ni chama kongwe, ni chama chenye heshima duniani, Afrika, kwa sababu Afrika kimetafuta uhuru hata kabla ya Tanzania yenyewe na Tanzania katika kuhakikisha misingi yake inafanya. Lakini katika misingi hiyo ya Chama cha Mapinduzi kinaeleza katika ahadi za mwanatano ambazo leo tunaziita ni ahadi za wana CCM, mwanachama yote wa Chama cha Mapinduzi. Katika ahadi yake ya 8 inasema, nitasema ukweli daima, fitna kwangu mwiko. Na niko hapa kusema ukweli, fitna kwangu mwiko. Kwa hiyo kama na mtu ana fitna, yeye aendelee na fitna zake, lakini mimi nitabaki kusema ukweli. Na katika hiyo hiyo ahadi za mwanatano wa Chama cha Mapinduzi, ahadi yake ya 5 inasema, cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa manufaa yangu binafsi. Najua hii ni dhamana nimepewa ambayo sio mali yangu. Nitafanya kazi kwa ajili ya chama, nitafanya kazi kwa ajili ya serikali na maslahi ya Watanzania. Lakini la muhimu zaidi, sitashiriki kwenye masuala ya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala kupokea rushwa, na ni kanuni ya 4 ya Chama cha Mapinduzi ya ahadi za mwanatano, ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo haya, lakini pia hata kwenye Biblia takatifu inasema ukweli utawawekeni huru. Sasa hizi nongwa za kisiasa tuzungumze sasa hivi, na nawaasa sana Watanzania tuwe bize kusema mambo mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya 6 kwa sasa, bila nongwa, bila chuki. Haya tunayoyafanya ndio ya muhimu zaidi kuliko Katambi. Katambi ni mtu mdogo sana kwa Chama cha Mapinduzi. Katambi ni mdogo sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo usihangaike kushinikiza. Kama kuna jambo ambalo unaliona ni bayana na la kweli, andika barua ipelekee mamlaka yangu ya uteuzi ikafanye uamuzi. So long as I was as appointed and so will I be disappointed. Hakuna mtu ambaye atadumu milele kwenye madaraka yoyote. Hayupo. Kwa hiyo inanisikitisha tu, hainiumizi kwa sababu ninajua dhamira na kikundi hicho na mkakati walionao. Hainiumizi hata kidogo. Lakini ninasikitika kwa sababu mnataka kupindisha na kupotosha jitihada nzuri ambazo zinafanywa na serikali. Ukitaka kunishughulikia mimi Katambi, nishughulikie in person. Yaani ongelea kuhusu baba yangu maskini na mama yangu maskini na mimi nilivyo maskini na jinsi mengine, lakini usizungumzie mimi ukaniattach ukaniunganisha na serikali. Hapana. Kwa sababu our government is always right na chama kiko sahihi kwa sababu kinaeleweka na kimejipambanua kwa ilani. Serikali imejipambanua kikatiba. Sasa usinifungamanishe mimi na serikali.
Kwa sababu ya chuki zako binafsi kwangu na fitina zako ukalazimisha kunifungamanisha na serikali. Kwa hiyo hata kuhangaika kushawishi mamlaka za uteuzi na nini, hiyo fanya tu kwa namna yako, lakini tuende kwenye msingi. Na kwa kusema hilo, mimi niseme tu kwamba tunahitaji kuwa na focus. Taifa letu uzushi huenea sana. Unaweza ukaona sasa hivi kuna social media, kila mtu sasa hivi ni mwanahabari. Lakini wanahabari ni nyinyi ambao mnazungumza, ndio wenye taaluma hiyo, sio? Lakini leo mtu anaweza akajirekodi hata kwa simu yake, tayari inakuwa habari, si ndio? Sinaruka kwenye social media inakuwa habari, lakini inapimwa. Na kwa sababu sasa hivi niwaambie hapa, hata tutengeneze igizo hapa nje hapa. Yaani tutengeneze igizo hapa nje, ni itokee tu tutengeneze igizo. Alafu nimchukue ndugu yangu Masanja hapa, iwe kama namkaba kabali nampiga anguke, afu alalamike, afu tuirushe, wote tu tumekaa hapa, afu tuirushe. Itakuwa viral nchi nzima. Naibu waziri ampiga Masanja, mwandishi wa habari. Itasambaa jamani, na comments zitakuwa nyingi pale chini kwamba huyu hafai, amefanya hiki, amefanya hiki. Huyu anayetoa comment hivyo yuko Mara, yuko Kagera, yuko wapi, lakini kumbe sisi hapa kilichotokea tunakijua. Uongo kweli jamani? Yaani tu itokee hapa nyinyi mnatushuti kama sasa hivi mnavyonichukua habari hapa, tuongee tu hapa kwamba jamani off record, twende hapa nionekane kama nampiga anguke na nini, alafu baadaye onekane waziri ampiga mwandishi wa habari. Watatokea wa kucomment wengi bila kuchunguza ukweli wa jambo hilo. Kwa hiyo tusiwe majaji, tusiwe mahukumu, watu wa kuhukumu. Tusihukumu bila kujua ukweli. Nimesema gharama ya ukweli, ukweli ni mmoja, haugawanyiki, lakini ukweli ni kazi, ukweli ni gharama. Uongo huvuma na huzuka haraka sana. Kwa hiyo nimalize kwa kuwaambia tu kwa maandiko. Kwa wale wote ambao wana fitina na chuki dhidi yangu, nataka niwape message leo moja. Mwenyezi Mungu kaniotesha usiku na akaniambia ni useme huu mstari. Nataka niwaambie hilo kwamba hata kazi ya Mungu zikishindikana za siasa, mimi nitafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu anyway ndio maana unaweza ukaona mimi ni padri wa wananchi. Sasa nawapa mstari wa Isaya 33 mstari wa kwanza. Na hii ndiyo habari ukiacha ufafanuzi ambao nimeueleza. Isaya 33 mstari wa kwanza inasema, ole wako uharibuye ila hukuharibiwa, utendaye hila wala hukutendewa hila. Utakapokwisha kuharibu utaharibiwa wewe, na utakapokwisha kutenda kwa hila wao watakutenda hila wewe. Mwisho wa kunukuu. Na vita yangu anapigana Mungu mwenyewe. Katambi kufika hapa alipo leo sio kwa sababu anastahili sana au kwa sababu ni msomi au ni nini, ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Amezungumza na mamlaka na mamlaka ikaona sijiteui wala sijipi nafasi hii wala ni wananchi wamechagua na nini. Kwa hiyo isikuumize sana kuona hivyo. Usiumizwe na jitihada zangu. Mimi nafanya jitihada, mimi sina refarii. Yaani mtoto wa maskini tu kama mwingine. Yaani sina refa, sina kocha wala sina nani. Imetokea tu Mungu kaniweka hapa nilipo. Na mimi mwenyewe namshangaa Mungu na namshukuru sana. Kwa hiyo ukiona ninongwa ni changamoto, ni Mungu mwenyewe akiamua kupanda, nitapanda, nitashuka na nitaishi maisha hayo. Kwa hiyo kwa maandiko hayo nawaacha na hiyo neema na utukufu. Tukawe bize katika kulijenga taifa letu, tukawe bize katika kuwasaidia Watanzania, tusiwe sehemu ya kuwavunja moyo watu ambao wanapigana kwa ajili ya nchi hii. Na mimi Katambi nimetoa maisha yangu kwa ajili ya nchi hii. Come rain, come sunshine, usiku na mchana, popote pale, katika mazingira yoyote ya tabu na raha na dhiki, nitapambana kwa sababu najua what I have to do for this country. Madaraka yanapita, kila kitu kitapita, lakini Tanzania itabaki, hata kama hatutakuwa sisi, tutaiacha kwa vizazi. Kwa hiyo hayo yote ni muda tu. Hata uwe na magorofa 800 hutazikwa nayo.
Na hata ukiwa na gorofa yenye gorofa 10 utalala chumba chako kimoja, na kwenye chumba hapo utajisqueeze zaidi, utarudi kwenye kitanda cha 6 kwa 6, 6 kwa 6 utalala kwa ubavu. Magwanda yako, nguo zako, thamani na fedha na tamaa zote ambazo zinakuja zinasababisha watu mgombane.
Yuboxtv.